Hello guys, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi my people. Thank you so much wadau wenye wamefika kwa hii video hii ya siku ya leo. Thank you so much once again. Yes, and mi nawakumbushanga, if you're new here, make sure you subscribe. Na kama wewe ni mwenyeji, like the video and also don't forget to leave a comment kuonyesha tuko pamoja. Now, nimekuwa nikipitia kwenye comment section ya hizi episodes ambazo zinaendelea sasa hivi na zenye zimekuwa zikiendelea, and I think unajua ni poa pia kusikiza mafans venye wanauliza swali wanazouliza ili uweze kuwajibu. Na I went through the comments na nikakuja nikapata watu wanauliza what happened to the case, ile kesi ya yule Baba Joseph, the one mwenye waliua ndugu yake, na kesi ya huyu mzee ambaye alikuwa ameshikiwa madawa na mke wake, na the case ya ule jamaa alikuwa ameoa bibi wawili na bibi mmoja alikuwa tasa for 20 years. So wacha tuanze kwa ya Baba Joseph. Baba Yusufu alikuwa anajiita Baba Yusufu, but wacha mimi niseme Baba Joseph. So Baba Joseph, remember the case ilikuwa imeanza vizuri na ilikuwa ishaanza kufuatiliwa vizuri. Now the problem ilitokea, huyu Baba Yusufu wanaenda station vizuri, anaenda kuomba usaidizi aweze kusaidiwa kuarrest hawa watu na kesi ifuatiliwe. Lakini the moment wanafika station, anapewa afisa waenda na yeye, wakifika huko amechange tena, anaona watu wake ndio wazuri, watu ambao waliua ndugu yake ni wazuri. Now unajua kidogo tuliona ni kama tunafuatia kitu ambacho hakituhusu, tunajaribu kumsaidia, sometimes anaona sisi ni wabaya. Now sahi venye tunaongea hivi, anashinda akisumbua station, bado anataka asaidiwe. Polisi wakienda tena inakuwa ni story ingine tofauti. Akifika nao kwa boma tena amechange, anaanza kutetea shemeji yake. Nao tukashindwa, kwani tutakuwa tukifanya kazi ya kurudi nyuma. So Baba Joseph hapo alileta akakuwa kichwa ngumu. The other thing hata pia kando na hiyo, Brenda, you remember the child, yule msichana Brenda is safe. Na ile kitu ambayo ilifanyika sasa ni police wana investigate kwa wakati wao bila baba nani, bila Baba Yusufu. Baba Yusufu ni sumbua. Leo ameagree, kesho amechange. Leo ameagree, kesho amechange. So hatuwezi enda na design yenyewe anataka. Lazima tufanye venye sisi tunaona hii itasaidika hivi na hivi. Na remember, sijui amerogwa, akili ni mbaya ama ako sawa. Hapo ndio sielewi. Hapo ndio siwezi explain kama yeye mwenyewe ako sawa. Juu sometimes tulikuwa tunaona msee ni kama amefanya nini, amerogwa. Na tukikaa tunaona ni kama tena ako normal. Usikii hata wakati ambapo kesi ilifika kuchimbuliwa kaburi, huyu mdau bado alianza kuleta shida. Kesi imefika inafaa makarao wachimbue nini, kaburi hiyo mwili ifanyiwe investigation, lakini bado msee analeta shida. Mara anataka ichimbuliwe, mara hataki. Yani kumsaidia ni ngumu. Na unajua alikuwa anataka kuangalia kama investigation ilifanyika, kama hiyo skull huenda ilikuwa na impact wakati iligongwa, angeweza kusaidika virahisi, but ilikuwa ni ngumu manzee. Huyo naye hawezi saidika. So ni polisi tu wafanya kwa wakati wake. But nitakuwa nikirevisit the story, tutaenda huko tumtafute Baba Yusufu tuone venye maneno ilikuwa. Nitakuwa nikirevisit the story. Now tuende kwa huyu mwenye alikuwa na mwanamke for 20 years na mwanamke ni tasa. Watu wanauliza what really happened. Remember huyu madam, tulichukua naye moja kwa moja mpaka tukapelekana wapi? Hadi tukapelekana kwa ile nyumba ambayo bibi wa pili alikuwa anaishi. So kufika kwa nyumba ya bibi wa pili, bibi wa pili alikuwa amemwambia mzee yuko huko ndani. Kumbe mzee ametoroka bibi wa kwanza mwenye azai, ameenda kuishi na bibi wa pili. So hiyo kesi mahali ilifika ni ngumu, ni hii, huwezi itia polisi kwa sababu hii ni mambo na mapenzi. Ule madamu already tayari amepatikana ameshikia mzae madawa.
Mzee hajielewi, amepotelea kwa bibi wa pili. So ilikuwa ni ngori kabisa kufuatilia hiyo maneno, by which that was not that serious case, kwa sababu I think these are all about love. Na maybe alitake advantage kwa sababu huyu bibi wa kwanza ni tasa. And I know that that is it. Alitake advantage kwa sababu huyu bibi wa kwanza ni tasa na as in, sijui kama mnanipata, yani hapa kufuatilia ni ngumu. Utaenda kuripoti nini? Ndaenda, okay, sahii niite polisi, wanakuja kufanya nini? Hakuna kitu watakuja kufanya hapo. So ilikuwa ni hard sana kujaribu kuelewesha hawa watu, kuambia. Sasa unajua the only solution ningekuja kumake hapo, kama mtu ambaye alikuwa ni kuambia muishi pamoja, muishi na amani. Juu kila mtu ako, ule mama bibi wa pili wamezaa naye watoto sita. Huyu bibi wa kwanza hawajazaa naye, na huyu bibi wa kwanza ndiye amejenga huyu msee mpaka akafika mahali yako. Ni kaa do za huyu madam ndio zilikuwa zinatumika, so ilikuwa ni ngumu sana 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 kuja kwa advice hawa watu. Kesi ya tatu ni kesi ya mauaji. Huu mzito, alikuwa anaitwa baba nani huyu bwana, bibi yake aliua kijana yake wa nje, mtoto ambaye amezaa nje. Now this was a very serious case, very very serious, na bado iko under investigations kadha wa kadha. Remember the police ilibidi wakuja waingilie kati, lakini sasa kumetokea masaibu ingine wazito. Usikii saa hii kuna kijana ametoka nje anakuja claim shamba bado. Yes, ana claim, anasema huyu mzee ni babake na alikuwa huko nje, wako na mtu ako na mama huko nje, ni bibi yake bado, ni bibi ya huyu mzee. Tena kitu ingine, hii shamba ilishauzwa na madam. Shamba ilishauzwa na mzee ajui, na bado ametulia tu hapo amekaa. So bana, yani there is a lot of cases zenye inafaa hata bado tuzidi kufuatilia but lakini bado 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 yani time, alafu remember tuwezi endelea na tuwaite aje, hawa huu madamu mwenye ana huu mchawi huyu ni sumbua zaidi, na unajua pia lazima mzee akuwe comfortable tukirecord kwake. Hatuwezi enda kurecord mahali mzee hayuko comfortable. Na huyu mzee ni kama amechanganyikiwa, mara ako sawa, mara ako hivi. Huyu mzee mpaka alikuja akachizi, akakuwa mwenda wazimu, alikuja akachizi, unaona? Juu sasa hapo hakujulikani maneno ilikuwa inaendelea. Wakati ambapo tu hizo vitu zilipatikana hivi kuanza kuchomwa, mzee alichizi. Ndio kijana mwingine amejitokezea huko, yeye anataka shamba, huyu ni budake. Ndio mwingine anatokea huko, hii shamba alishanunua, anataka watoke. Hey, hawa wasee wako kwa masaibu ngori sana. Ngori. Hebu sitaki juu, acha tupatane hiyo masaa ingine.